Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, leo nitakufundisha dua ambayo utakapoisoma itakuwa ni sehemu ya kubadilisha yale ambayo uliyafanya au niliyafanya. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu. Ewe Mwenyezi Mungu, najikinga kwako na shari ya yale niliyoyafanya. Wa min sharri ma lam a'mal, na shari ya yale ambayo sikuyafanya. Nini maana yake? Kuna mambo ambayo tunayafanya kila siku, usiku na mchana, tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunamuomba Allah kwa yale ambayo tunayafanya na tumeyafanya, Allah tusamehe, tuanze ukurasa mpya. Lakini kuna mambo ambayo ndugu yangu Muislamu hatujayafanya, lakini huenda tukayafanya. Kama yapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa aqimus sala, tusimamishe swala, lakini hatujasimamisha swala. Hii ni shari ambayo mwisho wa siku itatupelekea pabaya. Mwenyezi Mungu anatuambia wala taqrabu zina, msikurubie zina. Hii ni shari hatujaifanya, lakini tutakapoikurubia tukaifanya, tutafika katika eneo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia ambalo ni baya. Ndugu Muislamu, chukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuta yale yote ambayo tuliyafanya na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha tuyafanye na hatukuyafanya. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Mkono kwa mkono hadi peponi.